Tandi mwanangu, kuna mambo nataka kuzungumza na wewe kulingana na mwenendo wako.
Be mama.
Mavazi unayovaa sipendeze nayo kabisa. Pia yani huna heshima kwa mtu mkubwa wala mdogo. Hapa nyumbani kazi hufanyi. Tandi, kumbuka nimekubeba tumboni mwangu miezi 9. Nimepambana nikiwa mwenyewe, babako alishafariki zamani sana. Tandi, jaribu kubadilika mwanangu, sawa? Sipendi na sipendi. Nimehangaika. Nimeshindwa kula vizuri, kulala pazuri kwa ajili ya kulea wewe na kaka yako. Unataka nijute kuwazaa nyinyi wawili, si ndio? Upo tofauti kabisa mwanangu. Nilifurahi nimepata mtoto wa kike, lakini ni heri ningetoa mimba yako. Unanisikitisha sana. Unanifanya nikumbuke baba yenu. Mwanangu, badilika. Unanisikitisha baba yako.
Odi. Mama. Ndugu wangu vipi?
Mwanangu,
Ndio mama.
ni heri ningekuzaa wewe kiume peke yako, lakini sio kumzaa huyu mdogo wako. Nyendo zake hazinipendezi kabisa, zinaniaibisha mbele za watu. Amekuwa mtu wa kuvaa nguo fupi. Hapa nyumbani hamna kazi anayofanya, japo alishe hata kuku zilizopo hapo. Najuta, na mnafahamu nimewalea mimi nikiwa peke yangu, baba yenu alikwisha fariki. Najuta kwa nini nilizaa, ni heri mimba ningeitoa. Mnanifanya nimkumbuke baba yenu ambaye alikuwa ni mume wangu.
Mamangu. Pole sana.
Hapana. Tena sitaki, yani huwezi kunishauri kitu hapa.
Usikufuru mama, usikufuru. Umefika mbali sana mama.
Ni heri nife, yani mimi naona ni heri nife kuliko kubaki na nyie.
Usiseme hivyo mama.
Siwezi, siwezi.
Mama, usiseme hivyo.
Na wewe hapa nyumbani utahama ukiendelea na huo mwenendo. Ni heri kufa kwa kuishi na hii takataka. Ni mwanangu niliyembeba mimi, lakini nimeshindwa. Na kwangu utaondoka.
Tandi.
Be kaka.
Umesikia mama alichokizungumza?
Ndio.
Nakuuliza, umesikia anayozungumza mama?
Ndio.
Nisikilize Tandi. Kama mama amekushindwa, nitakunyosha mimi mwenyewe. Haiwezekani. Mama mpaka anasema bora afe kwa ajili yako. Binafsi sitokubali. Sitakubali. Unanielewa? Unanielewa?
Ndio.
I say.
Wenyewe.
Karibu.
Wenyewe.
Tupo.
Karibu. Karibu.
Asante. Karibu. Asante. Habari?
Salama, mambo.
Poa.
Karibu.
Asante Tandi.
Wewe.
Jamani.
Ya siku.
Jamani kumisi.
Na mimi pia.
Za siku.
Nzuri wenyewe.
Ah, tujambo. Kama unavyotuona.
Eti.
Ah, mamangu yuko wapi?
Mama kaondoka sasa hivi alafu.
Jamani, hata sijamkuta nimemisi.
Sasa hivi umemchelewa. Ila ningependa kukutambulisha kwa yaani baada ningependa nikukutambulisha yani kabisa. Mapema wewe ndo blaza wangu.
Ah.
Karibu sana.
Asante, shikamoo kaka.
Marahaba. Nafurahi kukufahamu.
Nafurahi pia.
Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Kwa hiyo jikute kama kwako, uko huru.
Asante. We, sio nijikute.
Ukimwona huyu kama ni kakako kabisa tu.
Najua na wewe unafahamu hilo. Mimi hapa ni nyumbani.
Maana mimi na wewe ni undugu kabisa.
Asante. Shogangu, hapa nipo nina kiu sana. Naomba nisaidie maji ya kunywa.
Usijali.
Oh, mgeni. Karibu sana.
Asante.
Naitwa Mwanjali. Sijui mwenzangu naitwa nani?
Naitwa Eunice.
Oh, Eunice.
Ndiyo.
Wow. Eunice. Karibu Eunice.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Okay, sawa. Mimi nimefurahi kukuona. Lakini Eunice, unaweza kunisaidia namba yako ya simu?
Bila shaka.
Okay. Sawa sawa. Karibu. Hapa ndo nyumbani kwetu.
Asante, ila mara nyingi nimekuja hapa sijawahi kukuta.
Karibu sana. Mimi ndo kakake bwana.
Asante.
Karibu.
Asante.
Okay. Tandi.
Kaka.
Mimi naona uko na mgeni hapa. Mimi natoka mara moja.
Sawa.
Mgeni. Basi mimi niwaache.
Wewe nawe una siri.
Mimi.
Unajua kuniambia kama una kaka?
Bei kuwepo.
Nawe ungenijulisha hata kidogo.
Bei kuwepo alikuwa da, ndio nataka kurudi jana.
Tuachane na hayo. Mbona umenenepa hivyo?
Maisha tu ya kawaida.
Maisha ya kawaida yapi rangi hivi jamani? Hebu nipe siri ya mafanikio.
Ya wapi nawe? Maisha ya mjini tu haya tunabakaiza nawe basi.
Ah, si kweli bwana, tunadanganyana.
Unaenda kudanganya?
Sio kosa langu, sio kosa langu na mie, sio kosa langu, sio kosa langu jue. Maisha magumu kwenye familia, nyumbani huzuni imetawala, mama naumia, mtaani utapeli umekisiri, na sio kosa langu ni mlaumu nani?
Kweli mwanangu wakutapeliwa kweli?
Maana
Hela zenye nimepata kwa tabu, kwa shida. Hivi mimi ni nani? Kwa nini wananionea mimi hivi? Kwa nini wamtapeli mwanangu? Nimemhangaikia mimi maisha yangu yote. Sawa, acha nitamwonyesha kwamba mimi ni nani. Hawezi kula hela yangu kishamba hivi. Haiwezekani, haiwezekani mimi mwanangu akadhulumiwa, akatapeliwa. Tadili na huyo mchungaji. Kama mimi ni mzazi, nitamuonyesha. Kama mimi ni mwanamke nimebeba miezi 9, atanijua.
Binti. Hebu njoo mara moja hapa.
Shikamoo mama.
Unataka na mama kama mimi wewe? Binti usiokuwa na heshima. Mtoto huna adabu, ndio mavazi gani haya? Mavazi gani ya kuvaa mitaani kama haya? Na nilikukataza urafiki na mtoto wangu.
Lakini hunisikii. Marufuku kuwa na urafiki na mtoto wangu. Nimekataa kabisa. Unafundisha adabu mbaya na nitakuja kukufanya kitu kibaya.
Nimefanya nini?
Pumbavu wewe na uje.
Wewe mama kuniza kibao mimi? Mimi? Hivi unajitambua? Unijui? Mimi huyu wakupigwa leo. Unajitambua mama? Nahisi hunijui. Nitakuonesha.
Sio kosa langu ujue. Umbea mtaani hata kwa rafiki zangu, ni vipi wafurahia maumivu yangu? Usaliti wa mapenzi, amani yako.
Mganga, nina shida.
Una shida mama?
Mganga.
Ndio mama.
Nimekuja baba unisaidie, mwanangu ametapeliwa.
Karibu mama, karibu mama. Oh, pole mama. Pole sana.
Asante baba.
Tatizo lako limeisha mama. Ngoja niwaite wakuu waje wakusikie.
Sawa baba.
Anyewa mama, anyewa baba, mlechenjengejete mituka ko aliwa, kuchilima ko aliwa, kumwezi ko aliwa, wakusaka tazwana nene, kuzumuka ko aliwa, kuchilima ko aliwa, kumwezi ko aliwa, wakusaka tazwana nene. Mama, tatizo lako limeisha. Limeisha, tatizo limeisha. Sawa, nisikilize kwa umakini.
Ndio.
Tatizo lako limeisha. Ndiyo mama, kazi yako imeisha. Mama, unaiona hii dawa?
Ndio.
Kamata mama, shika vizuri dawa.
Asante.
Unavyoiona hii dawa, ukifika nyumbani ichimbe mlangoni, kila kilichopotea kitarudi. Sawa mama?
Sawa baba.
Umenielewa?
Sawa, nashukuru.
Sawa.
Nashukuru.
Naomba ukatekeleze.
Sawa.
Ukifanikiwa utarudi.
Sawa sawa.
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 Naomba uende salama mama. Usisahau.
Sawa.
Haya mama. Mimi ndo mganga wa waganguzi.
Haya.
Ni agwe koko, agwe yaya, agwe mama. Anyewa yaya, anyewa baba, mleche nyende nyende bitangigaile. Mze mtaze wanu, agwe mama, agwe koko, agwe yaya, mze mtaze wanu, mze mtaze wanu, mze mtaze wanu, mze mtaze wanu, agwe yaya, agwe mama, agwe koko, mze mtaze wanu, mze mtaze wanu.
Sandra.
Be.
Kuna jambo ambalo mimi nimekuitia hapa.
Nakusikiliza.
Sawa. Na kama nitakuwa nakuuzi, basi naomba nitangulize radhi. Utanisamehe. Lakini Sandra, wewe ni mwanamke ambaye kila mwanaume akikutazama, mwanaume ambaye amekamilika kihisia atatamani kuwa na wewe. Na mimi kukuitia hapa, nimekuita ili nikueleze hisia zangu. Sandra, mimi nakupenda.
Nini? Utanipeleka wapi mimi mwenzangu wewe? Juzi kati tu umetoka kuna nini kufilisiwa? Kutapeliwa. Mimi nipo sijui umeniitia nini yani. Mpaka nachoka.
Sawa, lakini Sandra, kila kitu, kila jambo, jinsi ulivyo unanivutia, na mimi hisia zangu zimeenda mbali zaidi. Sandra, mimi nahitaji nikuoe.
Nini?
Nahitaji nikuoe.
Unaona? Jamani, jamani. Hapo nikajua mimi unanitania.
Hapana, siwezi kukutania Sandra.
Kweli unanioa?
Kwa sababu mimi naongea kitu kutoka moyoni mwangu.
Kweli?
Yes.
Unanioa? Ndio kubali. Lakini usije ukanitania mimi nikaingia mkenge.
Hivi naanzaje kukutania mtoto mzuri kama wewe? Jamani, kuhusu hilo usijali.
Sawa.
Mimi nashukuru sana kama umenikubalia ombi langu. Na sasa nadhani kitakachofuata ni taratibu tu ya kuhusisha wazazi ili mimi na wewe tuweze kuoana.
Tendi! Unafanya nini hapa?
Maisha magumu kwenye familia, nyumbani huzuni imetawala, mama naumia, mtaani utapeli umekisiri, na sio kosa langu ni mlaumu nani? Mana sio kosa langu, sio kosa langu na mie, sio kosa langu, sio kosa langu jue. Umbea mtaani hata kwa rafiki zangu, ni vipi wafurahia maumivu yangu? Usaliti wa mapenzi amani hakuna, napiga moyo konde, sio kosa langu, mana sio kosa langu, sio kosa